Leo katika usiku huu napenda kufahamisha jambo moja tu ambalo lipo katika sheria ya dini ya Kiislamu na lipo katika manhaji ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza nayo. Watu wengi sana katika ndoa zao wamekuwa ni wenye kufarikiana, wenye kugombana, na ndoa nyingi za leo zimekuwa ni zenye kuingiliwa na hasadi. Husda zimekuwa nyingi, unakuta mume na mke wanagombana bila sababu. Magomvi yamekuwa makubwa sana mpaka wazazi wa mume au wazazi wa mke washachoshwa na zile kesi ambazo zinatokea kwa watoto wao. Sasa utakapoona ndoa ina mfarakano, ndoa ina magomvi mara kwa mara, ndoa hawaelewani baina ya mke na mume, matatizo yamekuwa mengi sana, basi tambua kwamba hapo sasa tayari imeshaingia hasadi. Sasa ili kujiepusha na hasadi hiyo, ili kuinusuru ndoa yako ndugu yangu Muislamu, basi fanya hivi nitakavyokuelekeza kupitia maneno na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndoa yoyote yenye magomvi, ndoa iliyokuwa haina masikilizano, ndoa iliyoingiwa na hasadi, magomvi kila siku, maisha magumu katika ndoa, vifungo vimekuwa vikubwa katika ndoa yako, basi inshallah chukua maji. Ukishachukua maji yale kwenye bakuli au kwenye beseni au kwenye ndoo au kwenye jagi, kisha maji yale yasomee Suratul Falaq, yani qul a'udhu birabbil falaq mara 7, na qul a'udhu birabbin nasi mara 7, na qul huwallahu ahadi mara 7. Falaq 7, nasi 7, Ikhlasi mara 7 7. Unayasomea yale maji kwenye bakuli. Ukimaliza hapo utasomea inna anzalnahu fi lailatul qadr, utasomea maji hayo mara 41. Kwa Falaq 7, Nasi 7, Ikhlasi 7, na inna anzalnahu utayasomea maji yale mara 41. Ukimaliza hapo utasoma uradi huu: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na uradi huu utausoma mara 41 kwa kusomea maji. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyu al-azim. Utayasomea maji mara 41. Ukimaliza hiyo ya mwisho utasoma adhkari ya Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam, ile inayosema kwamba la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na hii utaisoma kuyasomea yale maji mara 41. Inshallah sura hizi na adhkari hizi ndizo adhkari ambazo na sura ambazo unatakiwa uyasomee yale maji. Inshallah ukimaliza kuyasomea maji hayo sura hizo, watu ambao wana matatizo katika ndoa zao, magomvi, hasadi, sihri katika ndoa zao, kila siku magomvi katika ndoa zao, basi yale maji watakuwa wanakogea. Yaani kwamba watachukua ndoo yao ya kuogea kwenye maji, kisha watachanganya kidogo na maji yale katika maji yao ya kuogea kwenye ndoo, watakuwa wanakoga maji hayo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku 7 mfululizo, asubuhi mara moja na usiku mara moja, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku 7 tu tatizo lao hilo litakuwa limeshaondoka, na Mwenyezi Mungu atainusuru ndoa hiyo na ataijalia itakuwa ni ndoa yenye manufaa kwa wote wawili mpaka kwa wazazi wao. Fanya hivyo inshallah, inusuru ndoa yako na hasadi na husda na vijicho vya watu na magomvi kutokana na Qur'an al-Karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza hivyo. Inshallah na wewe nenda kafanya hivyo ili Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.